Asante. Kwanza nipongeze sana Kanisa Katoliki Tanzania kwa kuwa na program zinazohusianisha malezi na makuzi ya vijana kama jinsi ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa nayo pia na mpango huo na wizara maalum inayoshughulika na masuala ya vijana. Malezi ya kiimani na ya kidini ni muhimu sana sana sana, kwa sababu huko ndiko tunaandaa vijana ambao watakuja kuwa viongozi wa taifa hili hapo baadaye. Tunaandaa viongozi wa dini wema, tunaandaa raia wema, tunaandaa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama walio wema, kwa sababu wakiwa na hofu ya Mungu ni rahisi sana kupata viongozi wazuri, na wakiwa na hekima na busara nyingi hutoka katika imani. Ni ngumu sana kukuta mtu ambaye hana imani thabiti akawa na hekima na busara, kwa sababu hekima na busara inagusa haki, inagusa pia haki za wengine na wajibu. Masuala ya kutimiza wajibu, haki na haki za wengine na stahiki zao yamejikita sana katika masuala ya hekima na busara. Kwa ni ngumu sana mtu ukaona ana hekima na busara kama hatendi haki. Ni ngumu sana kumuona mtu ana hekima na busara kama haangalii wengine, kwamba maamuzi yake angeweza kuwaumiza kiasi gani wengine. Lakini pia hauwezi kupata kiongozi mzuri kama hana hekima na busara. Na hekima na busara inatoka kwa Mungu. Mtume Suleiman aliwahi kumwambia Mwenyezi Mungu, nikupe nini hata ufurahie? Mwenyezi Mungu akamwambia, naomba kwako hekima na busara. Na mengine yote yalifuata. Mali, uongozi, nafasi, fursa zilikuja baada ya hekima na busara. Kwa hiyo niwaambie, hakuna mtu hana imani ya dini, hana imani thabiti ya Mwenyezi Mungu ambaye tunamwamini wetu wote. Ukiacha miungu hayo wanaoamini wengine, unakuta anasema tu Mungu, lakini Mungu hayupo moyoni. Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na maarifa yote ndiyo hekima ya Mwenyezi Mungu. Na hekima na busara ndiyo hiyo Mtume Suleiman aliwahi kuiomba. Kwa hiyo popote pale ukitaka kuwa mtume, ukiwa unataka kuwa Suleiman mzuri kwenye familia, uwe na hekima na busara. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, waziri, naibu waziri, mbunge, nani, uwe na hekima na busara. Ukitaka kuwa yoyote yule uwae, ili mradi unaongeza watu, unatenda maamuzi yanayogusa maisha ya watu, lazima uwe na hekima na busara. Na hekima na busara haviokotwi barabarani wala havifundishwi chuo kikuu, vinakutwa kwa Mungu, kwa mtu aliye na imani thabiti. Kwa hiyo niwahamasishe vijana wenzangu, tujitahidi kuwa na imani thabiti na ya kweli kwa Mwenyezi Mungu itakayotenda haki na kuitetea haki kwa gharama zote, haki na pia kutoa ukweli usiogawanyika kwa mtu yoyote, na ambao utaleta nidhamu, utii, huruma, lakini pia matendo ya huduma kwa wengine na kuwa katika unyoofu. Kwanza kabisa niwahakikishie, nafasi hizi anatoa Mwenyezi Mungu kupitia watu, na viongozi huteuliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu wa viongozi anaowateua ndio nao wanaenda kuteua watu kwa maono na mwelekeo wa Mungu. Mimi siku zote ninasema nimepata nafasi sio kwa sababu nastahili sana, ila ni kwa neema ya Mungu. Na kwa sababu nimeipata kwa neema ya Mungu, maandalizi japo yalikuwepo, huwezi tu katokea ukateuliwa tu, lazima uwe na maandalizi fulani. Nilivyosema kwamba hauwezi kupewa lifti kama uko barabarani, lakini kwa maandalizi hayo yasingetosha peke yake bila mkono wa Mungu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan au viongozi wote watawala ambao wameweza kuniona. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba kwanza vijana wote waamini kwamba nafasi niliyo nayo na walizonazo wengine ni za kwao, ipo siku watazipata, waendelee kuimarika kiimani na kimatendo, lakini pia wawe na commitment kubwa, kwa sababu hivi vitu lazima utoe sadaka kweli kweli ili na wewe neema hiyo uweze kupata. Maandalizi yawepo ili upate hiyo lifti. Lakini pia tunapopata nafasi hizi tusiwe wa kujawa kiburi cha uzima, kiburi cha vyeo, kupanda mabega, kujisikia, kutokuwa mtu wa huduma, kutaka tamaa ya mali, kuwa mla rushwa, kuumiza wengine kwa maamuzi. Lazima tujifekee sana vijana kwenye maeneo hayo na tuwe msaada kuliko kuwa mzigo kwa wenzetu, lakini pia kwa tunaowahudumia na waliotuamini. Lazima tuwe msaada. Cha kwanza kwenye mada inayo vipengele vitatu. Kwenye kijana, kwanza kijana tujitambue, tuna mitazamo chanya. La pili, tuwe na ndoto, malengo, makusudio na shabaha.
La tatu, kama kijana lazima sasa utumie mazingira yote wezeshi yanayotolewa na serikali, yanayotolewa na dini, yanayotolewa na familia, tuyatumie vizuri ili yaweze kutufikisha kwenye ndoto zetu. Lakini pili, kwenye uumbaji ni kwamba Mungu amekuumba kwa kusudio. Wewe hujaja bahati mbaya duniani. Jua una kusudio Mungu ambalo amekuumba, simama kwenye kusudio lako, jiamini, chapa kazi, kuwa mwaminifu, mwadilifu na mkweli, utalifikia. La mwisho kwenye mazingira, tujiandae kimazingira ya nje, nje ya dunia, tujiandae nayo na tukabiliane nayo kwa maarifa na ujuzi na si kingine chochote. Unaweza ukawa na degree, masters, PhD, lakini kama hauna maarifa na ujuzi na kuwa na ushindani, uwezo wa kuonyesha jambo, hiyo ni changamoto. Lakini jingine kwenye mazingira lazima tuandae mazingira yetu, ukiacha ya nje, ya ndani, ya roho, mwili na nafsi. Lazima uwe na nafsi iliyo thabiti, yenye imani, yenye hofu ya Mungu, lakini pia kujiandaa katika kutekeleza yale yaliyo mema. Na uwahudumie watu wa Mungu. Mengine hayo watu wakipiga kelele, ili mradi maadamu mapenzi ya Mungu yanatimizwa, kelele za wanadamu zisikutishe.